Ya, ni wasa wa kukamilisha nguo yetu. Tayari wale malegend watatu washafika hapa. Adolph Rishard, kwa faida ya watu ambao hawakumfahamu, alikuwa ni midfield, alikuwa anaweza kucheza nafasi za ulinzi pia, sometimes kama striker. Alikuwa kisheti, ana fiti sehemu zote. Unaweza kumkuta kwenye wing wakati mwingine kushoto au kulia, eneo lake lilikuwa ni katikati, midfield wa chini, wakati mwingine juu, na kuna wakati anamalizia malizia nafikiri alikuwa anacheza kama center half, especially alivyokuwa Pamba pale, alipokwenda kuchoma fao kwa watu wa Mwanza, alikuwa anacheza kama center back. Baki maarifa, kukimbizana hawezi, na ukimkimbiza unamtapisha nyongo. Maarifa. Amecheza Pan Africa, ni zao la Yanga, Yanga ya watoto chini ya Profesa Victor Sansilesu. Alicheza Yanga kidogo ya wakubwa kabla ya kwenda kuasisi Pan Africa. Walipita timu ya Breweries wakaenda Pan Africa. Amecheza Pani kwa muda hadi miaka ya hadi Pani ilivyorudi mwaka 93 ile, na yeye alikuwepo akastaafu 94. Mbishi, amekaa kwenye mpira kiasi cha kutosha. Lakini yuko pia Duwa bin Said, kipaji kutoka Temeke, aliibukia huko maeneo ya Kilwa Road. Marehemu babake alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi. Amezaliwa Mabatini Mwanza, kwenye kota za polisi pale. Mwanza ya kunufaika naye kivyovyote, akucheza mpira pale. Wakati anasoma Mgulani Primary amecheza mpira hapa Dar es Salaam Temeke, timu mbalimbali kabla ya kwenda Zanzibar ambako aliendelea na elimu Haile Selassie pale. Amecheza small kwa mafanikio. Tena Dua alikuwa kwenye ile small ambayo ilifungwa na Pamba kwa penalty shootout ya ligi ya Muungano, wakakubigwa. Kuna mtu mmoja alinibishia, sikwambii nani, Dua, afu ndo nataka asikie, najua anatufuatilia asubuhi ya leo. Eti mechi yeye mnafungwa na Pamba ile ligi ya Muungano finali, mlifungwaje?
Kidogo kumbukumbu kidogo imenitoka.
Mwaka 90 kwa penalty. Sisi tulikuwa shaingia small.
Nipo small lakini ile mimi nilikuwa ndo napandishwa kwenda small kubwa.
Mdogo ndio. Sio kwa penalty, umesahau kwa penalty siku ile kuna mtu ende kosa mchezaji gani kosa penalty.
Kuna
Kuna mtu ananibishia tu, Mkapa anakumbuka, hata Adolfo anakumbuka penalty usiku uwanja wa Amani pale. Tena penalty ya mwisho ilikuwa kupiga huyu nani huyu wa Pamba huyu. Hadi akawa maarufu. Nafikiri ni Mao ball dancer. Anakwenda kupiga Mao Mkami ball dancer.
Maomkami.
Basi hainogi tena kwa sababu wewe ukumbuki na wewe naye. Wewe kichwa chako maji vile vile sometimes.
Ile si ndo tunapandishwa.
Sasa si ukumbuki, sasa unakataa nini?
Sisi ndo tunapandishwa kutoka small Simba ndogo tunakuja kubwa.
Sasa kwa nini usikumbuke? Adolfo anakumbuka masuala ya Ngabio, unashinda kukumbuka uko senior kabisa. Unazingua na wewe naye bwana. Sawa. Yupo Kenneth Pius Mkapa, fullback tatu wa kiwango cha juu sana enzi zake. Watu wanamrifaa kama beki tatu bora wa mwisho kuwahi kutokea. Wa mwisho kuwahi kutokea. Tulikuwa mabeki wengine tatu wazuri. Mohamed Chuma alikuwa ni beki tatu mzuri, lakini Ahmed Amasha alikuwa beki tatu mzuri kadhalika. Lakini pia tulikuwa tuna Boy Weekends, sio eh? Beki tatu yule ambaye alikuwa akikufuata anakita afu ananyofoa nywele hivi anatafuna. Adolfu unasema uongo na simulia yake ukweli ukweli. Bwana hicho amepita watu bwana. Mwamba alikuwa na vidredi, sio rasta zenu za kibisho hizi za kusokota na mnasokota kwa sauti za wanawake, hapana. Za kigumu. Alikuwa na dread za nywele zile alikuwa achani mpaka zikatengeneza dread. Adolfu simulia wewe. Mimi wataanza, oh wewe umezaliwa mwaka gani unajua mambo hayo. Adolfu simulia kuhusu marehemu Boy Weekends.
No, alikuwa mchezaji mzuri. Alikuwa mchezaji ambaye unajua zamani mpira wa zamani ulikuwa na ubabe ubabe, mtu lazima uwe wakati mwingine na nguvu, ubabe pamoja na uwezo na ufundi, lakini ubabe na nani ulikuwa unasaidia pia. Sasa kuna wengine sababu nadhani alikuwa mwoga au uoga ndio maana alikuwa na hizo dread au nini. Sababu kwa nini uwe na dread uwe na nini? Lakini kweli alikuwa hivyo.
Alikuwa anafanya nini bwana, tusimulie.
Alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa kwa hiyo mambo ya kutafuna nywele unajua ni sijui ni nini.
Alikuwa kuhusu nywele hiyo story.
Mimi sielewi. Nilishawahi mimi kumuona kwamba akitoa nywele alafu sijui inakwenda wapi sijui. Lakini nilikuwa nimeona.
Adolfu simulia bwana, hivyo vitu vipo uwanjani bwana.
Yaani sikia, ngoja nikwambie, kusema kweli siwezi kusema kwamba alikuwa anakula nywele.
Naona, lakini kusema kweli nilikuwa namuona hicho kitendo ninachokifanya mara nyingi, hata hapa nikinicall nakumbuka kwamba alikuwa akifanya hivyo. Lakini ndio yani
Ananyofoa, sio anatoa. Ananyofoa ile kikatili, anatafuna.
na jinsi alivyokuwa akicheza yeye, alikuwa na wale typical, yani wale mabeki wa kizamani, yani wale wa ubabe ubabe wa kutishia tishia, unaona
Wanaongeza ukali.
Kina Hassan Gobosi, kina Omari Kapera.
kina yani kina yeye kina Kapera.
Alafu kulia kuna baba watoto Asmani Kilambo.
Lakini na wao pia walikuwa wanakutana na watu ambao ule ubabe wao wenyewe wananywea. Wako watu wali ule Mwaijibe,
Kila nani? Yule alikuwa chuma, yule alikuwa anacheza mpira.
huyo kiboko ya wote wale mabeki wanaojitia wababe wababe.
Hata mabeki wa Simba pia walikuwa babe, kwa Dilunga walikuwaga wananywea.
Aha.
Ile Simba mabeki mwitu msitu wale kina marehemu Asman Juma Kalomba kama unakumbuka. Hassan Gobosi kama unakumbuka. Nani Shaban Baraza, Mohamed Kajole, wale kwa Dilunga wote.
Yaani Dilunga, unajua Dilunga alikuwa amekuja Tanzania wakati ule kabla ya wakati.
Wale kwa marehemu Maulid Dilunga.
Nadhani alikuja kabla.
Sasa hiyo story unaonipa hiyo, nataka nisimame nisikilize vizuri. Mtazamaji, hizi ndio stories za mpira unapewa, unajua kuna mtu alizaliwa kabla wakati wake. Hey, Adolfu, hebu kwanza tendea haki Barza Longe. Simama, simama Adolfu, simama, simama. Hapo una hukumu bwana. Sikiliza, Dilunga alikuja, unamaanisha nini?
Kabla ya wakati, alikuja kabla ya wakati wake. Ina maana alikuja vile vitu alivyokuwa anavifanya vilikuja vikafanywa baadaye. Yeye alikuja kuvifanya wakati kabla ya wakati. Yaani amekuja kabla ya wakati. Naona yani ni mchezaji ambaye maarifa yake, uwezo wake wa kucheza, alikuwa anacheza tofauti sana na watu walikuwa wanacheza wakati ule kuliko yeye alivyokuwa. Na
Mtafute, ndio maana
ndio maana yeye ndio peke yake amecheza dakika 20 tu akachaguliwa timu ya Afrika.
timu ya Afrika.
Dakika 20 tu, sio dakika nyingi. Amechaguliwa dakika 20, amecheza dakika 20 tu, amecheza timu ya Afrika.
Dua huyo mwamba wewe ukuwahi kumuona. Sasa mimi nakuhadisia.
Kwa hiyo nikae sasa.
Mwamba alikwenda kuitulia kwanza, una haraka gani? Una nguvu za miguu bwana.
Okay.
Mwamba huyo alikwenda kwenye timu ya taifa ile ya michuano ya All African Games mwaka 73 ilifanyika Nigeria 73 uwanja wa Surulere. Sio umeelewa? Lakini saiteni mwingine kwenye timu yetu Kibadeni apanga pangua, hakuna kocha anaweza kaja akamweka benchi Kibadeni.
Nakupata. Kibadeni anachezea timu gani wakati huo Kibadeni?
Sasa akasema kwa sababu hawa watu wa Simba na Yanga, ikiwa King Kibadeni kila mechi anaanza, zikabakia
Sunderland.
Wakati huo Kibadeni anachezea timu gani?
15 Sunderland Simba.
Ah, tuendelee.
Dilunga yuko Yanga. Kwa Kibadeni anaanza, zikibakia 20 anainuliwa Maulid Dilunga.
Tuendelee.
Anakwenda anafanya kazi, akateuliwa timu ya Combine ya Afrika. Of course ni story ndefu, waliteuliwa wanariadha Philbert Bayi, kwenye ngumi walimchukua Emmanuel Mlundo nafikiri.
Mlundo ya.
Kinyogoli.
Hapana, sio Mlundo. Mlundo bado alikuwa.
Walimchukua Kinyogoli, walimchukua nani ya Habibu Kinyogoli kwenye Combine ya
Habibu Kinyogoli.
Habibu ya.
Afrika. Katika mpira walimchukua Omari Mahadhi na Maulid Dilunga Mexico, akaenda kwenye timu ya Afrika ikicheza mechi mbalimbali. Alivyorudi akaja na nickname Mexico.
Mexico.
Mexico ikakiri jina lake alilopewa la kwanza Eusebio. Eusebio ni mwamba.
Namjua.
Alikuwa anacheza timu ya taifa ya Ureno, mtu wa Msumbiji.
Ureno. Mweusi mpana mpana kama design ya Twana Manara.
Afu black.
Eusebio alipewa kwa sababu gani unajua? Hili jina Eusebio.
Unajua kwenye mpira ukizungumza kuna mtu hapa kakaa kimya ataongea nini?
Eusebio amepewa kwa sababu ya penalti mbili za goli 5. Naona penalti zake zile ambazo amepiga kwenye zile goli 5 ni kama vile alivyokuwa anapiga Eusebio yani.
Rest in peace Dilunga bwana. Mimi nashukuru bwana katika vitu ambavyo unajivunia. Nilisafiri mimi mwaka 98 nikaenda kumfuata Kilombero kule. Nikamwandikia makala kwenye dimba, ndo Alage akajua yuko wapi akamrudisha mjini. Engineer na ni msomi pia. Sawa, tuje kwenye habari zetu za leo bwana, story tamu sana.
Lakini hapo hapo ulivyoniambia swala la kutafuna nywele, kuna mchezaji mpaka leo kaacha mpira hivi karibuni tu, anaitwa Rubigisa. Rubigisa. Yeye hata ukimkuta sasa hivi popote utamkuta na kijiti mdomoni.
Toothpick.
Hata kwenye anacheza game uwanjani lakini ana kijiti.
Anataka maajara.
Mimi Rubigisa sijawahi kumuelewa hata siku moja.
Ushamuona?
Nilijaribu kuhivi Rubigisa ni bisho, ni msela, yani namtafuta namkosa.
Yupo kote kote. Kuna time unamkuta ustazi.
Rubigisa. Rubigisa kuna wakati mwingine unamkuta kabisa anakuwa muungwana, afu mpole. Mimi mara ya kwanza anapita timu ya taifa wanamuita ile ilikuwa mwaka 2001 sijui 2002 ndo Ete Rangers ile. Nimeenda kwa visit pale kambini kutafuta habari pale, nikaona wachezaji wa mchanganyiko. Yaani hata Teddy Felix naye nilimuona kama huyu ndo chakalamu kuliko Rubigisa. Yule mwamba yule anacheza kazi zote Rubigisa. Anyway, sawa, inatosha. Characters sio peoples with character inapendeza sana. Kenneth Pusey.
No.
Hebu niambie kabla tujaanza mada yetu ya leo, na hii dua atakuwa witness.
Wewe wakati unaingia pale Dar es Salaam Afrika, fullback tatu alikuwa yuko pale Minziro ambaye alikuwa anacheza kote kote kulia na kushoto. Kuna mwingine alikuwa anacheza namba 3, nani yule?
Mwingine ambaye alikuwa kama Minziro alikuwa marehemu Zimbwe.
Lakini sasa alikuwa anacheza katikati. Kwa hiyo uliingia ukawa na nafasi kubwa kwa sababu ulikuta nafasi iko wazi fulani.
Nafasi kubwa hapana, sikuwa na nafasi kubwa kwa sababu
Uliingia na kuanza kucheza moja kwa moja.
lakini baada ya mechi ya nadhani ya 4 tulianza mechi ya kirafiki hapa 1-1 na Express, nilicheza dakika 90. Alafu tukaenda kwenye mashindano Afrika Mashariki Sudan. Mechi ya kwanza sikucheza, ambayo bahati mbaya marehemu Bana aliumia. Kwa hiyo akaingia marehemu Zimbwe, Mungu awarehemu. Akaingia marehemu Zimbwe. Alivyoingia marehemu Zimbwe, mechi ya pili mimi ndo nikaja kupata nafasi. Minziro akapelekwa kulia, mimi ndo nikaanza kushoto.
Lakini kabla hapo ulikuwa unakaa mkeka kwa Minziro.
Of course.
Wewe ulikuwa unanibishia, nikwambia Minziro alimweka benchi Mkapa. Oh, hamna bwana. Minziro ulikuwa unabisha, yeye mwenyewe kaongea leo. Sasa unasemaje? Wewe kama Bakari Malima sometime unajua.
Mimi sina. We.
Wabishi, yani huyu na Bakari Malima wabishi kweli.
Lakini Zuberi, umesikia Zuberi, hizo mechi mbili tu lakini.
Lakini si
Mechi mbili tu.
Kwa sababu hata ile tuliocheza hapa na National El Ahly hapa, mimi nilianza ile.
ulisubiri, kwani mbili chache? Mkapa, lakini si ulisubiri. Sawa.
Na ngoja nikwambie story moja.
Tunachotaka katika historia ni kwamba
Ngoja nikupe story moja basi. Ile mechi ambayo tulicheza hapa na El Ahly
Unapoenda kwenye timu ukafika tu ingie.
Express ile ya goli ile mwaka 86 88.
hapa, El Ahly ya klabu bingwa ile mwaka 88. Klabu bingwa ile. Zamani nakumbuka uwanja wa Uhuru pale walikuwa wanatangaza line up.
Ndio.
Unakumbuka?
Wakati wa marehemu Abraham Tawe.
Sasa huwezi kuamini ambacho kilitokea. Ilikuwa wametangazwa wale wageni kwanza, afu ikawa Yanga. Wakawa wanatangaza mtangazaji goalkeeper saa ukambi, watu we. Nambari 2 Lawrence Mwalusako, watu we, wanashangilia.
Namba 3 Ken Mkapa.
Nambari 3 Kenneth Mkapa, kimya.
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 Hawamjui.
Nani huyu? Hawamjui.
Mwenyewe kwanza unachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa, unakuwa baridi, watu hawamjui.
Sasa Mungu bariki, mimi nimetoka huko nilikotoka, yani Dar es Salaam hapa, yani kila mahala nimeshazunguka zunguka kucheza mpira, kwa hiyo
Nakumbuka ile mechi uliwasha moja kwa moja. Ni mechi ilikujengea umaarufu moja kwa moja.
kabisa kabisa hata imani ile kwa watu kwamba huyu anaweza ilianzia pale.
Sawa, breakthrough inaitwa. Sasa Mkapa, kabla hatujakwenda kwenye mada yetu, nilikuwa na kaubishi na watu wa mpira. Ikasa kila siku bwana Mkapa bwana, wakati wake Yanga hajawahi kutoka. Of course kuna mapitio, kuna wakati Yanga alikusajilia watu namba 3 ambao walikuwa national team level. Yule Martin alikuja akiwa kama center back au namba 3 alivyotoka ushirika, alikuja kama center, lakini baadaye akawa anacheza kwako kule.
Center back. Ndio.
Kuna kipindi alikuwa anacheza kwako, ila wewe ukiwa una dharura au ilikuwaje?
Ndio. Oh, mwalimu kuna wakati alikuwa anaamua.
Anaamua kumpanga yeye. Ehe, hiyo moja. Ehe. Alafu kuna wakati alikuja Kaunda
Kaunda alikuwa fullback wa kulia.
wa kulia, ndio fullback wa kulia. Anuari Awadhi ndo mshindani wa kwanza wa namba na wewe baada ya Wile Martin. Wile Martin alibakia Yanga hata katika
Tulikuwa kipindi hicho tulikuwa wote. Nilikuwepo mwaka 95 tulikuwa wote.
watatu.
Mimi, Wile Martin, Awadhi.
Kuna mechi ya Simba na Yanga, Mwalimu Tambo alimwamini Anuari, nyinyi mkiwepo, ile 1-1.
Kuna mechi ya Simba na Yanga mimi nilicheza
Kuna mechi ya Anuari alisifiwa mno kama kamkaba Madaraka,
center back.
ulicheza beki wa katikati.
Hiyo mechi naikumbuka unaosema wewe.
Nilicheza center back.
Kacheza Anuari na mimi nikafunga goli.
Si 1-1.
Lakini si kafunga goli.
Sasa yaani nikafunga kama vile
Sikia,
Nilifunga goli kwa
uliwafunga Yanga.
kafunga goli.
Yaani ile
sababu
Kafunga goli.
na mimi nikafunga.
nilitumia
Kafunga goli.
Kikuda ulifunga ndio mlishinda.
Kafunga goli.
Ngoja kwanza.
Kafunga goli.
nimefunga, ngoja nikueleze.
Yeye anachosema kafunga goli, akusema kwamba walishinda.
Ngoja kwanza bwana wewe, ngoja tuambie kitu kimoja. Yanga imefungwa na mtu mmoja Nurdin Msiga. Tulimsikia kwenye mechi moja tu ikaisha hiyo hiyo. Wewe ukifunga Yanga kuna nini?
Sikamtaja Anuari.
Kuna ajabu gani bwana?
Wewe umesema umefunga, ukusema kwamba umeshinda au kushinda.
Nimefunga goli kwa
Wewe umesema ulifunga goli.
Wewe vipi bwana? Mkapa anavotamba tulicheza mimi nikafunga kwa ajabu.
Bwana, kwa sababu
Yanga imefungwa na watu hata dala mbili hawezi kupiga.
hiyo game anaosema huyu bwana Anuari kanitambia Magomeni.
Ehe.
Wewe huwezi kutufunga.
Kama leo ufungi.
Na goli mimi nikafunga kwake, nimeenda juu nikampa konga afu nikatumbukiza.
Kumbe wewe ukipewa wewe unalia.
Konga si kimchezo? Mimi nimeenda juu yani.
Kumbe watu hawakosei. Ukipewa wewe unalia mpaka unaandika hadi kumbukumbu.
Uchezi konga la rafu, unacheza konga la kumzidi mtu yani.
Konga rafu tu.
Hakuna hivyo.
Kaka mkubwa, maliza kesi. Konga rafu sio rafu, Adolf.
Sio rafu.
Konga kwa kusema kweli kwa sasa hivi rafu,
Inategemea.
Basi imeisha. Kwa hiyo mcheza rafu.
lakini kwa zamani sio rafu.
Sasa konga yenyewe ilikuwa vipi?
Wewe ulikuwa ni striker mcheza rafu Dua.
Mimi nilienda juu zaidi yake yeye, nikaupiga ule mpira kichwa.
Wewe ulikuwa striker mcheza rafu. Na ndio michezo yenu kwanza.
Sio rafu. Mimi
Konga, kupeleka mipira kwa mikono kwenye maeneo ndio michezo yenu.
kuna michezo mpaka leo inatumika ambayo sio rafu.
Lakini Bin Zubeiry alichosema Dua hapa, hakusema kwamba timu imeshinda au kushinda.
Kasimama eti alicheza na mimi nikafunga.
Kasema yeye amefunga, si ndio?
Sisi hatujaongelea wafungaji.
Amesema yeye ndio amefunga. Yeye amefunga.
Mada ilikuwa nani kacheza nani hajacheza. Sasa unatamba kuifunga Yanga. Yanga imefunga Nurdin Msiga, Nurdin Msiga unamjua wewe? Mechi moja kacheza hiyo hiyo na hiyo hiyo anaondoka kwenye timu.
Sasa ukileta mimi Yanga sijaifunga mara moja. Umeona?
Kwa hiyo kwa sababu kwa unatutisha kwamba umefunga Yanga mara nyingi, unatutisha au?
Kwa maana ulivyorudisha hiyo picha, sikutishi. Kwani mbona umeleta habari ya Zimbwe hapa, umeleta habari ya Dilunga?
Kenny, hii kesi mbona anacheza peke yangu, anatambaje huyu?
Hapo hajaulizwa kama alicheza au alifunga.
Umeona?
Ngoja. Bana Bin Zubeiry, tulitaka tujue uzuri wa Mkapa.
Bwana basi ndio burudani hiyo, tumekutana na Bariki wa Kabumbu hapa. Habari ni Kabumbu na taarifa ya kwanza ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Dodoma Jiji na Prisons wanatoka sare bila kufungana uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Kwa muktasari, Adolf, mechi ilikuwaje?
Wajua mechi ya Dodoma Jiji tena na Prison huwa inakuwa ngumu. Mimi najua huo ugumu wake tangu mimi nikiwa kocha wa Prison.
Ndio.
Naona ni mechi ambayo ina upinzani sana kwa sababu makao makuu ya timu ya Prison pia kwa wakati mwingine unajua ni Dodoma.
Ndio.
Naona kwa hiyo pale Dodoma kunakuwa ni mahali ambapo Prison hawapati tabu sana kwa sababu ni mahali ambapo huduma zake za kutayarisha timu zinafanyiwa vizuri sana pale ya kila kitu.
Ndio, ndio, ndio. Bajeti nini? Vocha haikai sana, naingia ofisi mbili hela imetoka.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hiyo matokeo ya suluhu ni sahihi.
Wakati mwingine ni ngumu kuliko na Dodoma kwa manio. Na hata Mbeya. Yaani Mbeya vocha ipite mpaka ije makao makuu hivi, sawa nimekuelewa.
Kwa hiyo timu ya Prison ilikuwa na yenyewe nao ikiwa Dodoma inakuwa kama iko nyumbani pia. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri ya upinzani, wametoka sare
Sawa sawa. Dua bin Saidi, mtazamo wako kwenye mechi kati ya Dodoma na Prisons sare jana, wewe uliona nini?
Nilichokiona mimi kikubwa ni matumizi sana ya nguvu ambazo mwendelezo wake haukuwepo katika utulivu wa kujaribu labda kuscore magoli. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa pande ambazo zinalingana jinsi wanavyocheza pale uwanjani. Na siku zote unajua unapotumia chances zile unazozipata ndizo zinazoleta matokeo katika mechi ya kuweza kuona ni timu gani inashinda. Sasa chances walizozipata hakuweza kuzitumia, mwisho wa yote ndio ikapelekea kuwa draw.
Kenny?
Dodoma jana wameshinda. Yaani ile sare kwao Dodoma jana wameshinda kwa sababu ukiangalia michezo ambayo wamekutana baina yao, Prison ameshinda michezo mingi, ameshinda nadhani kama mitano au minne dhidi ya miwili au mitatu kuongeza na mchezo wa jana.
Sawa sawa.
Lakini namna gani game ilikuwa jana, ilikuwa nzuri na kwa kiasi kikubwa, yani Prison ilikuwa wanatengeneza nafasi vizuri kuliko wale Dodoma.
Dodoma.
Alafu kilichowasaidia Dodoma ni kama kupania ile kwamba hawa leo haiwezekani watufunge. Ndio kitu ambacho vimesababisha ile mechi itoke sare.
Sawa. Adolf Costa bwana, wagosi wa kaya bwana, mawindo ya top 4 yanaendelea vizuri. Wamemkalisha FG pale Singida 2-0. Crispin Ngushi aliyeshindwa kung'ara Yanga anakuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga pale Coastal.
Ya, na uendelezo mzuri. Unajua unaweza kutoka mahali ukiwa hujiamini kwa sababu ya wale wachezaji ambao wanacheza kwenye ile timu. Au unaweza kucheza kwa ukubwa wa ile timu ukawa huwezi kujiamini hivi. Ukahama ukaenda mahali pengine ambapo imani na kujiamini kunatokezea, si ndio? Ina maana anajiamini, anacheza vizuri, na ukiangalia yale magoli ya jana, kuna goli moja la kosa ambalo kusema kweli hata ukiangalia unaona kabisa ni kama vile wamepewa, unaona? Yaani ni makosa ambayo kusema kweli yanafanyika na yale yale, utaona makosa ambayo yanafanyika na walinzi wetu sisi ni makosa ambayo yanasaidia sana watu wengi sana kufungwa. Sasa unakuja kukuta nafasi kama hiyo amepata, amefunga magoli mawili.
Anajirudisha kwenye hali ambayo anastahili kuwa. Ukiwa striker au ukiwa mchezaji kwa kufunga na ukiwa unafunga, manake unabaki kwenye ile hali ambayo inastahili kuwepo na kujiamini kunarejea.
Na kujiamini kunarejea. Sawa sawa. Dua bin Saidi, Coastal on fire bwana. Wanashinda, wanaendelea vizuri. Sasa hivi wanahitaji kushinda mechi moja zaidi wawe comfortable kwenye fourth place.
Nilijaribu kuambia kwa Coast bwana, sasa hivi wanaitaka ile nafasi. Unajua siku zote unapokuwa unaziona timu zinashiriki tu mnakaa mnazitizama kwenye TV, na kipindi kama hiki ndo wakati wao, mimi naweza kusema. Kwa maana hiyo, kwa mtu yoyote ambaye anakwenda kucheza na Coast sasa hivi, yani inabidi ajizatiti sana, la sivyo kitawakuta kama kilichowakuta jana Fountain Gate. Na kikubwa sasa hivi yani kama wana morali fulani ambao umewaingia wachezaji na viongozi.
Hivi Simba na Coastal washamalizana kwenye ligi?
Simba na Coast itakuwa bado
Washamalizana nafikiri mechi zote mbili au?
kitu kama hicho. Kwa maana hiyo Coast wanaitaka nafasi ya nne, na nafasi ya nne ukiipata unaweza ukawakilisha nchi.
Kweli?
Mechi ya pili ilikuwa Tanga, walishinda Simba 1.
Washamalizana. Simba kabakiza mechi na JKT na KMC na Geita Gold na Dodoma Jiji na Kagera.
Na kama alivyosema teacher hapa, mchezaji unaweza kwenda kwenye timu usifanye vizuri na ukatoka kwenda timu nyingine, kwanza wale wachezaji ambao umewakuta pale kwanza wakakupokea kwa nia nzuri, wakakupeti kuweza kufanya vizuri, tofauti na wachezaji ambao unaweza kuwakuta kwenye timu ukajiona kabisa mimi bwana, mimi pale benchi lile bado sijafiti sana sana, nitakawa nasubiri. Lakini mtu kama Ngushi kaenda Coast sasa hivi anawasaidia, mechi kama ya pili anafunga
Sawa sawa. Na Kenny tumelikamilisha mjadala. Coast ameongea, Kenny ameongea,
Kenny.
bado Kenny hajaongelea Coast. Coast umeonaje?
Sasa hivi kwa kusema kweli haishangazi kuona Coast wanapata matokeo nyumbani, ugenini, namna ambavyo wanacheza. Na kama unafuatilia vizuri utaona kwamba wenyewe wanaruhusu magoli kidogo sana. Hata kama wao wanafunga kidogo, lakini defense yao inakuwa inazuia vizuri.
Sawa sawa.
Na hasa kukiwa na yule bwana anaitwa Lei Makampi.
Lameck Lawi. Lei Matampi goalkeeper.
Matampi, yuko
Unamkubali sana wale goalkeeper eh?
Nasema sana sana.
vizuri.
Mpendekeze basi kwenye bodi yenu huko.
Yule dogo pale anacheza vizuri sana.
Hivi hapo hapo ulipo kwenye ukiambiwa wewe kama mlinzi mstaafu lakini una maarifa ya kiulinzi, una makipa wawili, ama tu turudi kipindi kile Sahau Kambi Tanzania 1 anasajiliwa kipa mwingine wa timu ya taifa Steven Nemes. Wewe ulikuwa unampendekeza nani aanze kati yao?
Kati ya Sahau na Nemes.
Marehemu Sahau Kambi na Steven Nemes. Sahau wa moto kabla ile ya ambavyo Sahau hatosahau.
Yote mbili, kwa sababu mpaka kufikia kwenye mechi si utakuwa umefanya nao mazoezi, watakuchanganya tu. Mwisho wa siku utaweka majina yao hapo, alafu unafumba macho, unanyanyua, yoyote utakayemchagua ndio huyo.
Katika ubora wao umecheza nao pale. Katika ubora wao nani alikuwa golikipa bora zaidi ya mwingine kati ya marehemu Sahau Kambi na Steven Nemes?
Labda
Namuuliza Ken Mkapa, dua tulia.
tuseme Sahau kwa sababu alikuwa anaweza kutumia miguu.
Miguu.
Kwa hiyo unamuongezea credit kwamba ye utampa nafasi alafu Nemes asubiri.
Kwa hiyo unatuambia kwa mtazamo wako marehemu Kambi Sahau Saidi alikuwa bora kuliko Steven Kazmi Nemes. Basi hilo limeisha. Maana kuna mtu amecheza naye mtu Mtibwa anataka mtetee tu, kisa amecheza naye Simba na Mtibwa. Ashamaliza mtu kakaa naye kwenye timu bado mdogo, damu inachemka. Sawa, sasa nakuja kwenye swali langu la msingi. Katika vigezo hivyo unapewa wawili, unapewa Lei Matampi na Djigui Diarra, unaondoka na nani?
Jigi.
Diarra. Diarra anamzidi nini Lei Matampi?
Sasa hivi Diarra alikuwa na weakness ya cross, kitu ambacho sasa hivi ameifuta. Alafu footwork yake nzuri. Alafu anaongea na beki yake.
Confidence imeongezeka.
Alafu anaweza akaanzisha shambulizi. Kwa hiyo ana vitu vingi. Vitu vingi kulinganisha na Matampi, ana vitu vingi.
Kwa Matampi hamfikii kabisa Djigui Diarra.
Mbali sana ise.
Sawa. Tumelimaliza.
Alafu kitu kingine ni kwamba unaweza ukawa mchezaji mzuri alafu usiwe unafiti kucheza timu yoyote.
Timu yoyote. Kwa hiyo Matampi ni kipa mzuri ila achezee Coast.
Labda akitoa kosi kwenye timu nyingine kuanzia nafasi ya pili kushuka timu gani aende?
Huko huko. Unaweza timu nyingine unaweza ukakuta anapata matatizo yani.
Wale wanaoshika nafasi ya pili anaweza kaenda. Nazungumzia wale wanaoshika nafasi ya pili Azam. Azam anapata nafasi.
Azam. Azam kulinganisha na yule Mustafa anapata.
Ule golikipa wa Sudan. Simba kwa ule Morocco.
Simba kwa Morocco pengine wanalingana.
Kwa Simba anaweza kupata kazi. Aishi akipona.
Matampi mimi naenda naye. Matampi naenda naye.
Unaenda naye. Kwa kwenye ofisi ambayo yupo Djigui Diarra Matampi asitie mguu, ila ofisi ambayo yuko yule Msudani, yuko Aishi sijui la Kredi atie mguu. Tusikie na maoni ya Dua.
Matampi na pesa.
Dua, Ley Matampi anapata kazi kwenye ofisi ya Lakred na Aishi Manula.
Atasubiri kidogo. Unajua utofauti uko vipi? Kuna aina ya game ambazo wale wanacheza na yule bado hajazicheza. Aishi kashacheza.
Sawa, labda haja ufafanuzi. Mkapa kaongea mara moja. Ufafanuzi maana yake unakuwa mwenyewe uamini ulichokizungumza. Azam Ley Matampi anapata kazi mbele ya yule Msudani na wakipona wale wengine wawili, kumbuka. Sawa bwana eh? Kuna yule goalkeeper ni Mgana eh? Alafu kuna goalkeeper pia mwingine Mkomoro. Wapone na ule Msudani naye apewe permanent deal. Ley Matampi anapata kazi ofisini kwa Azam pale.
Anapata. Anapata.
Sawa sawa. Basi pata maoni yako. Ila Yanga unavyoona na wewe kwa mtazamo wako, kwa Djigui Diarra leo anapata kazi?
Atakuwa kipa wa pili.
Leo umeongea kimpira sana Dua.
Tunatazama uwezo wa mtu.
Sawa, nimefurahi. Regina Electronic, Regina message yako anasema nimefurahi maelezo ya Dua Saidi leo ni ya kitaalam sana. Dua anaongea kimpira sana. Nawapongeza pia wachambuzi wote. Regina Electronic bwana ni mdau sana wa mpira, alafu ni Simba pia kama wewe. Duka lake la vifaa vya umeme hivi vidogo vidogo liko mtaa wa Grey pale. Binzuberi, asalamu alaikum. Yanga tunaenda. Yanga mmenianzia mapema. Ngoja nimalizane na nyinyi kabisa. Binzuberi, tunaenda kutangaza ubingwa mashamba ya miwa Turiani. Pili na tatu waache wajitafute. Baikasi Mahega kutoka Dodoma, daima mbele nyuma mwiko. Pili na tatu waache wajitafute. Mpira? Hapana. Regina, asante bwana. Regina, tena leo nitapita hapo. Binzuberi, utani na ubishani na Legend Dua unachangamsha sana kipindi. Tume enjoy. Shukuru Mbato Chalinze. Haya bwana, nashukuru sana Dua mwanangu mwenyewe. Binzuberi, kilichonifurahisha ni kukuona leo wewe na wachambuzi wetu mnatupa za ndani kwa wachezaji wa zamani na vituko vyao. Idi Mbaya wa Kigoma, namuuliza Mkapa anakumbuka miaka 80 mwishoni aliwahi kucheza namba 9 akasawazisha mbele ya Coastal. Idi Mbaya yeye anakumbuka na huwa anasimulia sana hiyo. Na akiwa alifunga magoli 7 mwisho wa msimu. 7
Nane alikuwa.
Boy Weekends alikuwa mbabe sana, ndio maana walikuwa wakimuita kichaa. Hata Alphonse Modes alikuwa beki wa maana sana by Ali Shemdoe. Pongezi, kipindi kizuri Ali Shemdoe, tunashukuru. Bin Zuberi, naomba muulize hapo mwenyekiti wa Devota ameshaondoka bwana Geoffrey Joseph wa Arusha, maji ya chai unayemsema ameshaondoka. Ofen Martin Chusa, goalkeeper wake Dua Saidi anasema habari Zuberi, nakufuatilia, washauri vijana wajenge miili, ngumi zisonge mbele. Sawa Ofen Martin Chusa. Sasa Chusa bwana, huko ulipo naomba uniandikie ujumbe hapo ulipo, uniambie kati ya Dua Saidi na marehemu Damian Mrisho Kimti ulikuwa unaweza kuanza na nani? Niandikie wewe Ufe, mimi nitasoma hapa kwamba una watu wawili wako katika timu wanatakiwa uanze naye mmoja upate ushindi. Unaye Damian Mrisho Kimti na Dua Saidi, unamtanguliza nani uwanjani? Niandikie Ofen Martin na nitausoma ujumbe wako. Mimi nikisema hapa nitaleta ngumi hapa kwa watu. Mimi sitaki ngumi leo. Sawa. Amidu Jailos Mwandembele, mshikaji wangu sana huyu, afisa wa jeshi la wananchi Tanzania, anasema Binzuberi huyo Ngushi anashindwa na pressure ya mashabiki wa Yanga. Ukiwa Yanga na Simba sio ukiwa na Coast na Azam. Wale James Akamiko na Kipre Junior wangekuwa Yanga au Simba, wale tusingekunywa maji kabisa, ameandika Hamidu Jailos Mwandembele. Binzuberi, kuna kitu kinanishangaza sana tukiangalia ligi za Ulaya hususan ligi ya pendwa England, wachambuzi huwa ni wachezaji wa zamani tunawaona akina Gary Neville, Michael Owen, Owen Hargreaves, Lakini hapo Bongo wachambuzi wetu ni Kiemba peke yake ndio huwa anachambua. Kwa nini msiwape nafasi au magwiji wakawa wanachambua mechi za ligi? Inaitwa Yuda Chikawe. Bwana Yuda Chikawe bwana, ujumbe wako umefika, unafanyiwa kazi, lakini nikusahihishe tu kwamba si Kiemba peke yake, alikuwepo Ali Mayai ametoka hapa, lakini kwenye mechi mbalimbali mabwana huwa wanaitwa wanakuja kuchambua, huwa anaalikwa Dua kina chambua kina Saidi Maulidi. Tunajitahidi. Swala si kusimama tu na kuchambua, lakini pia kuna misingi mingine ya kihabari lazima uweze kulishwa na ukaishika. Si jambo la kila mtu kufanya, tunajitahidi na ndio maana unaona hapo wamekaa watu wote watatu wamecheza mpira. Tunajitahidi. Wakati mwingine kuliko ni kutatisha tamaa, basi mtutie moyo. Tunajitahidi kwenda na wachezaji hawa wa staff. Binzuberi wakumbushe hao ligi ya taifa maveterani, je, wao wamekusha kamilisha usajili? Abdul Jazinho wa Kigamboni. Kwanza Jazinho nakudai, usiponipia kabla saa 7 na kufuata na polisi. Habari za asubuhi mkuu Sports AM, ni kweli mechi ya Pamba na Small Simba iliamuliwa kwa penati. Sahihi kabisa, penati ya mwisho alipiga Maomkami. Mtangazaji wa mechi alikuwa Omari Jongo. Afu aendelee Bakari Malima ni mbishi. Unajua karibishia paka karibishia, yani kama tungekuwa tuko hivi tungepigana. Uje Bakari ni mbishi.
Kweli.
Yule jamaa yule asema Bakari mbishi. Yani afu cheza changaa, wajomba zake wapole. Mwambie Bakari Tolo mpole, yani shekhe ustazi.
Sijui kapata wapi. Tole aongei aongei.
Bakari ni mbishi. Afu anazingwana na kila mtu. Bakari bwana. Sio sisi Majimaji tulikuwa tumefiwa na kiongozi wetu mzee Mchoka. Sawa bwana eh? Zinamiminika message. Basi kwanza twende kwa jambo letu la pili. Tunamalizia na Namungo. Adolf Namungo ameshinda goli 2-0 dhidi ya Geita Gold. Na Geita sasa hali yao ni mbaya. Tena mbaya kweli kweli. Kwa maana katika zile tatu za mwisho wao wapo. Alafu difference ya point nafikiri ni moja. Na huku sasa watu wale waliokuwa chini kwa maana ya
Moja moja.
Wanakuja
Wanakuja.
Mtibwa na Tabora na wenyewe Tabora kwamba tunarudi nyumbani kwenda kushinda mechi zetu mbili. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Mtibwa anakuambia ndo wameanza. Wanasema wamemtafuna Tabora, wanamsubiri Yanga.
Yanga.
Sasa Geita hali vipi?
Hali tete, hali sio nzuri. Hali sio nzuri, hali tete. Na ukiangalia timu zote ambazo hali tete sio, hali sio nzuri.
Tangu amemuondoa Minziro pale.
Na ukiangalia
Alafu Minziro kaenda kuitoa Kagera chini, maana Kagera ndio ilikuwa chini kipindi kile. Kagera ilikuwa na hali mbaya, Minziro anakwenda pale. Si unakumbuka? Sasa hivi Kagera iko huko.
Walifungwa fungwa mechi nyingi.
Inatafuta
Wajua huku chini ni kama kulivyo juu. Huku juu kuna mabalaa huku na huku chini pia kuna mabalaa. Hawa watu wa katikati nadhani sasa hivi wako na peace, yani wako na amani, wako wametulia. Lakini huku chini kuna balaa. Geita wako mguu ndani, mguu nje. Na wasipoangalia safari.
Naogopesha. Dua.
Naam.
Namungo wanaweza wasiende kwenye michuano ya Afrika, lakini watamaliza nafasi nzuri kwa mwendo wanaokwenda nao.
Namungo wamejitizama hizi mechi mbili zilizopita kidogo hawakufanya vizuri. Wakaona na mwelekeo wa watu wa chini wanakuja sasa hivi. Tumeona timu kama Mtibwa ambayo imezoea kufungwa juzi imempiga mtu bao 3.
Hivi Abdalla Juma mnawasiliana Abdalla Juma?
Sana mimi huwa nawasiliana na Zuberi.
Zuberi.
Huwa naongea naye sana tu.
Zuberi mimi namuonea huruma, anapambana kweli, lakini unajua ile timu ile waendelee kupambana kwanza tu wabaki ligi kuu, lakini nawahurumia.
Sana. Yaani
Nitakwambia baadaye off air.
Kwa hiyo
Yaani kuna makosa yalifanyika. Hata hivyo vijana wale wanapambana, si kwa discipline, lakini kugain experience.
hayo mimi mwenyewe nayajua.
Unayajua eh?
Inawezekana labda utaniambia yeye nayaelewa vizuri yani unajua
Kwa hiyo inawezekana wewe ni sehemu ya matatizo.
najua ya matatizo. Sio mimi sehemu ya matatizo bwana.
Sawa bwana. Kedie. Sasa mnacheka. Kedi. Na Geita bwana, Geita bwana tukaipoteza bwana. Hivi kanda ya ziwa kukoje?
Geita kusema
Kanda ya ziwa kule timu ikipanda maeneo yale lazima kuna nyingine lazima iporomoke. Mshagundua hicho kitu eh? Zikutana mbili tatu, kuna kipindi sana walikutana, walikuwa wale wapo kwenye ligi Alliance, walikuwa Mbao na Toto nafikiri walikutanaga.
Na Alliance ambao na Toto
Alafu wakati huo kuna timu nyingine ilipanda nje ya mji ilikuwa Gwambi na Misungwi.
Gwambi
na Mwadui.
Hao hawajakutana kwenye ligi wale msimu mmoja.
Na Mwadui pia.
Anyway, Mwadui sasa si, kule
Na Mwadui.
kwa mwingine.
sio Mwanza.
Yani okay, sio Mwanza lakini
sio mbali lakini.
Geita ilikuwa sehemu ya Mwanza kuna kipindi eh?
ndio si umesema kanda, yani kanda hiyo.
Geita ilikuwa ni sehemu ya wilaya za Mwanza. Mwadui ni Shinyanga. Sawa. Anyway, nikusikie Ken, Geita inaelekea ina kila kitu.
Baada ya kufungwa jana kwa vyovyote watakuwa wamevunjika moyo sana.
Baada ya kuwa wamefungwa watakuwa wamevunjika moyo sana, na ukiangalia hapa karibuni walikuwa wanachukua muda kufungwa, labda baada ya mechi tatu, ingawa hizo nyingine mbele wanakuwa washindi, lakini wanatoa sare.
Sasa aliwafunga sasa, unajua Jacob Masawe mtu ambaye kakeza timu kibao za kule.
Na shida
Kuna Geita hajacheza kweli Masawe, Jacob Masawe sidhani kama hajacheza Geita.
Sasa alafu sio striker sasa.
na
Sio striker Jacob Masai, ni middle.
Yule ni midfielder, anaweza kucheza kama beki ila anafunga acha.
yule kazi anayoifanya yule, kama ni mtu ambaye unapenda watu washiriki katika yani wachezaji washiriki, umekaa nje mwalimu unataka wachezaji washiriki katika kuisaidia timu.
Yule anaisaidia.
Yani kitu ambacho anaisaidia yule ni ile namna ambavyo yeye anaweza kutoka kwenda kurudi, kulia, kushoto, nyuma.
Alafu ana energy. Kana miaka 31.
Yani ile work rate yake ile ni kubwa sana, na ndio nadhani inamuweka pale kufanya kila siku wacheze.
Sawa sawa.
Kwa hiyo namna ambavyo wamepoteza ile game jana, nadhani wana kazi ngumu sana. Ukiwaangalia na kiwango cha mpira wa sasa hivi, manake ukiangalia mpira unavyopigwa sasa hivi kwenye ligi yetu hii, wale Geita wanaweza wakajikuta ya kwamba wanaweza wakasogea mpaka huko chini kabisa. Na tofauti ya pointi kutoka mtu wa pili kutoka mwisho mpaka wa saba haizidi, haifiki tatu.
Sawa.
Mbili, haifiki mbili, haifiki mbili, haivuki mbili.
Yani mbili kuja chini.
Tofauti yao ndogo sana.
Lakini mwendo ambao wanakwenda nao ni huo huo wa ugumu. Yani wale ambao wanafungwa wanafungwa, wanatoa sare wanatoa sare. Kuna watu wamekomaa hapo. Kwa mfano kama sasa hivi JKT kajiweka sehemu nzuri kabisa tofauti na awali. Nani hapo umemsema sasa hivi KMC nadhani na
KMC
KMC naye.
mwenyewe ameshajimwaga kwenye ile top 4, ameshasogea chini kabisa.
Ameondoka kule, amesogea chini, wako katikati.
Ndio maana jana Prison walikuwa wanapambana kweli kweli kutaka kupata pointi tatu zile.
Sawa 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 sawa. Tupitie kidogo Mzizima Dabi, the big match ambayo ilikwenda kutoa taswira ya ligi itakavyoenda kumalizikia. Azam walikuwa kwenye advantage ya kwenda Champions League kabla ya mechi na Simba. Sasa advantage ile ni kama wameiweka rehani baada ya kufungwa 3-0. Unexpected result, Adolf.
Wajua hii game kama wamegawana. Wajua first half mimi nilikuwa na vile walivyokuwa wana, unajua first half Azam wametengeneza nafasi tano. Huwezi kuamini nafasi ya kwanza wametengeneza ndani ya seconds za mwanzo kabisa, unaona? Na ilikuwa ni 80, yani percent 80 kwamba ni goli yani, si ndio? Wamekosa. Naona katika hizo nafasi tano ambazo wametengeneza, unaona kabisa Azam leo hii game atashinda. Mpira unaenda mapumziko, Azam wamekosa magoli matano ukiongeza na penalty.
Penalty.
Naona yani ukuta mwanzoni unaona kabisa wakirejea hawa nadhani watarejea na aina nyingine. Kibaya zaidi kuliko zote, walivyorejea wamerudi sio wao, na Simba ndio wakawa kama vile ambavyo wamefanya Azam. Kwa hiyo imegawana hii game. First half Azam wamepoteza nafasi, na kwenye mpira ukikosa nafasi nyingi na ukipoteza nafasi nyingi manake na sasa wana kujifungisha. Naona na hicho ndio kilichotokea. Na hicho ndio kilichotokea.
Sawa sawa. Dua bin Saidi, umeitazama Mzizima Dabi. Simba wanapindua matokeo.
Nimeitizama. Kikubwa
Nini ilikuwa sio mafanikio ya Simba kwenye ile mechi? Kwa ulivyotazama tena, hiyo ni timu yako inakuhusu kabisa. Uliona Simba amefanikiwa wapi? Kwa sababu kaga hapo kazi kukosoa tu, Che Malone Fondoh sijui vipi, hasa leo sifia.
mimi nasifia kwanza, napenda kupongeza, napongeza benchi la ufundi kwanza kutokana na jinsi walivyoipanga timu
Sifia sasa muda unaenda. Sifia. Maana usielewe kwanza kumsifia Mohamed Dewji hajacheza, msifia
Walivyoenda kubadilisha.
na wachezaji jinsi walivyocheza, kwa sababu ile ni mechi ambayo Simba ilikuwa kufa na kupona, iwe isiwe.
sasa.
Na bahati nzuri hata Azam walikuja wakahoji, nikawaambia bwana, mechi ile Simba mimi nawapa 80%, Azam nitawapa 20%, kwa sababu Simba wanayataka yale mashindano. Kwa maana hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa Azam, na matokeo ndio tuliyoyaona yale.
Sawa sawa. Sawa. Ken Mkapa was right decision kumwacha Faisal Salum ambaye ni kinara wa mabao, anataka ufungaji bora, kwenda kupiga penalty ya kwanza ya mchezo ambayo kama wangeipata Azam basi ingefungua mwanzo mzuri kwenye harakati za ushindi. Do you think kwa ilivyo kwa sasa na ufahamu kwenye ulimwengu wa soka, important penalty kama inapotokea, star wa team huwa ilikuwa ni sawa kwenda kumpa star wa team? Kusikia.
Ilikuwa sawa na ilipaswa aonyeshe ukomavu na ukubwa wake pale, kwamba mimi ni mchezaji mkubwa na nafanya maamuzi makubwa muhimu kuweza kuisaidia Timu yangu ilikuwa ni sahihi kumpa ile nafasi pale.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya ndio imekuwa hivyo ambavyo
Na alipiga vizuri. Alipiga vizuri kwenye chini engo ya kushoto na kipa kufikia mpira, ila bahati mbaya kuna kimbunga Idaya kinaendelea kiliusaidia mpira kutoka.
Imekuwa hivyo ilivyokuwa. Kipindi cha pili mimi naona Simba walichowazidi wale Azam ni pale katikati wachezaji wale midfield wa Simba, kwa sababu Simba walikuwa wanacheza na midfield wawili afu pia wingi ujue. Akina Chasambi walikuwa wanacheza kabisa pembeni. Unaona?
Walifungua uwanja.
Walifungua uwanja. Alafu wale watu wakati pale Mudathir na
Muzamil, Mudathiri ni wa Yanga.
Muzamiri, sorry. Muzamiri na Kanuti na yule Ngoma walikuwa wamewakamata kabisa wale jamaa, wanaenda nao hawaachii.
Ngoma.
Ile nafasi ya kudribble ile ambayo tulikuwa tunaiona katika mechi kadhaa huko nyuma ya wachezaji wa Azam haikuwepo.
Kuna shughuli maalum alikuwa anaifanya Muzamil against Yahya Zaidi. Na ndo pale Azam ilipokosa maarifa mbadala.
Ehe. Na Ngoma na yule Akaminko, kama ulikuwa unazingatia, ilikuwa hivyo kiasi kwamba mwanzoni ilikuwa kama Simba wanaogopa kusogea, pamoja na kwamba Chasambi alitengeneza nafasi nyingi sana.
Sawa, all in all, Juma Ramadhani Mgunda ameongoza Simba kushinda mechi tatu za ligi kuu kati ya nne. Tena kati ya hizo tatu ni mechi ngumu kweli kweli against Azam, sio mechi nyepesi, ila ameifunga Azam mara mbili pamoja na kwenye ligi ya Muungano, kwenye kombe la Muungano aliifunga pia Azam, ameipa kombe la Muungano. Kimax, kwa mahesabu ya jumla ameishindisha mechi tano kati ya sita Simba. Huyu ni mwalimu ambaye wakati fulani akiwa anaiongoza Simba alikuwa matokeo mazuri hadi kwenye michuano ya Afrika. Kuna timu ya Angola aliifunga nyumbani na ugenini. Sijui unakumbuka ile Angola kugumu sana tangu enzi hizo.
Nakumbuka vizuri.
Shinda mbili.
End of the day akaja akanyang'anywa timu akapewa Robertinho. Nataka kuuliza swali langu kwa Adolfu, kaka yetu sisi wote hapa. Kwa nini makocha wazawa hatuna thamani hata pale tunapofanya mambo ambayo tunahitaji kuthaminika na kuaminiwa?
Hatuna thamani kwa sababu hatuna thamani. Watu ambao wanatakiwa watuthamini hawatuamini kwanza. Halafu isitoshe kitu kingine ni kwamba uelewa wa watu ambao wanatakiwa kuchagua coaches, unaona huko sana sana kwenye ushindani wa nani anafanya kitu gani kwa kujionyesha. Ni kama vile unaacha mwanao mzazi, unaona, ambaye umemzaa mwenye uwezo, unaona, unataka kuhudumia mtoto mwingine wa mzazi mwingine ambaye.
Sawa, muda ubakia tuna dakika moja tu hapa. Fanya summary na uongee na wengine watoe maoni yao.
Kizuri zaidi ni kwamba thamani ipo, coaches wetu wanaweza, wachezaji, coaches wengi wa Tanzania wana uwezo pengine kuliko hao madarasa wengine ambao wanawaleta, lakini hawa viongozi wetu hawatuamini, hawaamini, na sisi tunakuwa hivyo kwa sababu tuna, yani hiyo tabia ya kutokuamini ipo.
Sawa.
Sijui niielezee vipi, yani nashindwa kuielezea hiyo.
Sawa. Unaweza kuwa na mtazamo tofauti na Adolf Dua juu ya makocha wetu. Kuna kipindi Mkwasa alikuwa anafanya vizuri akaaminiwa mpaka national team. Kocha wetu ule wa Amroshi kavuruga national team, ameingia pale Morocco na akina Muda ndo saidizi wake amefanya kazi nzuri. Still sisi makocha wa nyinyi makocha wazawa hamuaminiwi. Dua, haraka haraka tukimbie, bado sekunde kadhaa tu.
Mimi haraka haraka nina mitizamo miwili kwa haraka haraka. Najua endapo Simba kama watataka kumleta kocha yote ambaye labda tunategemea inawezekana labda akaja Ibenge, basi Ibenge apewe wasaidizi wake wawe Mgunda na Matola.
Sawa. Tutaendelea kesho. Muda umeisha, muda umeisha. Unapanga safu kwa washauri kwenye bodi. Kwa nini makocha wazawa wathaminiwa wafanya kazi nzuri? Ken, sekunde 20 nakupa tuondoke.
Kuwe na dhamira maalum kabisa ya kusema ya kwamba sasa tunaamua kuwaamini na kuwakabidhi timu makocha wazawa kwa muda fulani, tuone watatuletea kitu gani.
Kipindi kile wanamfukuza Juma, mimi sikuona sababu. Sio wanamfukuza, kumuondoa, kumpa timu ya wanawake. Alikuwa anafanya vizuri. Mechi Angola kugumu.
Umesema muda ni mdogo.
Muda mdogo, lakini unajua,
Na ni mdogo kweli.
Muda ni mdogo, lakini ili
ngoja mimi nikwambie kitu Zuberi.
Kwa hiyo mnasemaje sasa muda mdogo na ndio unaisha hivi?
swala ungeliongea kwa upana, yani
Kuna soka.
Kwa hiyo nataka tuongee kwa upana.
kwa upana Kwa sababu hata alipokuja Robertinho mimi sikupenda Mgunda kuondolewa.
Tuongee na nyinyi. Sawa, weka nukta, ukupenda Mgunda kuondolewa. Weka nukta hapo. Sawa. Anaongea Duwa Saidi, legend wa Simba, na katikati ni Adolph Rishard, legend wa Pan Africa. Wewe Yanga ulipita tu, tulikufundisha mpira ukala hela ukaondoka. Kenneth Peace Mkapa, legend wa Dar es Salaam Yanga Africa, captain wa makombe mengi Dar es Salaam Yanga Africa. Sauti kwako Kenneth Peace Mkapa. Mimi Bin Zuberi, Show Sports AM inatia nanga. Pongezi kubwa sana kwa Michael Johnson Nguli, ndio kafanya makubwa mpaka show hii imeenda hewani. Kwa heri kwa sasa.